Ukitaka kutazama kwa umakini kabisa utagundua kwamba kuna nafsi fulani hivi ya upendo ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na utakumbuka pia ni moja kati ya mwanamke ambaye inasemekana kwamba Diamond ndo alifika sana kuliko wanawake wake wote na alikuwa anampenda sana, licha ya kwamba pia watu walikuwa wanazungumzia swala zima la umri kwamba oh, umri umeenda, sijui imekuwa vipi, sijui imekuwaje. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wanasema kwamba Diamond alikuwa anampenda sana Zari. Sasa ukiangalia the way ambavyo wanaweza kawa wanakaa umbali muda mrefu, lakini pia wakija kukutana, ukijaribu kuwa face, unaona kabisa hawa watu kuna namna fulani hivi kama wanapendana pendana hivi, yani kama kuna namna fulani upendo bado upo katikati yao, kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Utakumbuka hivi juzi kati Diamond ameenda pale South Africa kwa ajili ya kwenda kuwasalimia watoto wake, lakini pia alikuwa kwenye mishemishe zake akapita kwenda kuwasalimia watoto wake. Sasa alipopita kwenda kuwasalimia watoto wake, ile last day aliyokuwa anawaaga watoto wake, sasa alipokuwa anaagana nao, sasa unaona akaenda kumhug Zari the Boss Lady, kitu ambacho pia kimeweza kuleta taharuki kidogo na kitu ambacho pia kimeweza kuleta sintofahamu. Watu wanaanza kusema kwamba huyu si yupo na baby mama wake mwingine huku mzazi mwenzake ambaye ni Tanasha Donna ambaye pia amemwacha Bongo. Lakini vipi kuhusiana pia na mpenzi wake Zuchu ambaye pia ni yupo naye kwenye mahusiano sasa hivi? Mbona kama kuna namna fulani hivi anakuwa anazileta alafu kama watu hawazielewi? Mbona kama kuna namna fulani hivi ya mapenzi ambayo yapo kati ya hawa raia, kama kuna namna fulani hivi wanapendana hata kama pia hawajaweka bayana ama hawajazungumza. Unajua the way ambavyo pia Diamond amemkumbatia ama ambavyo wamekumbatiana pia Diamond pamoja na Zari, kuna vitu ambavyo pia watu wameanza kuviongelea hapo kwamba haiwezekani bana, mbona imekuwa ghafla kiasi hicho. Lakini pia jambo lililokuja kuonekana, Zari juzi kati amefunga ndoa. Of course pia ni ndoa ambayo amefunga kabisa kanisani, imeonekana na picha zikatembea, clip zikatembea vile vile. Lakini pia kwenye hii video clip ambayo Diamond na Zari wanakumbatiana, Zari ameonekana hana kabisa pete kwenye vidole vyake, pete haipo kabisa kwenye vidole vyake. Sasa watu wakaendelea pia kuhusisha kwamba kwa hiyo inawezekana Zari anamheshimu Diamond, ndio maana pia hataki kwenda kumit na Diamond akiwa na ile pete ambayo wamevalishwa juzi na Shakib, ama pia lilikuwa ni mchongo tu, lakini huwezi kusema kwamba ile pete ilikuwa ni mchongo kwa sababu walikuwa very serious kanisani nini, watumishi wale pale walikuwepo. Sasa picha linakuja ni kwamba Zari anamheshimu Diamond mpaka inafikia hatua hawezi kwenda kumit na Diamond akiwa amevaa ile pete ambayo amevalishwa na mume wake ambaye ni Shakib. Maona zile kuna namna fulani pia ambayo hapa inaonekana, ambapo hata wananzengo nao wameweza kuzungumzia jambo tofauti hapa. Kwanza kabisa ni the way ambavyo amemkumbatia, kwamba alikuwa hana haja wala haikuwa na sababu yoyote ya yeye kusema ni lazima amkumbatie pia Simba la Masimba, ama pia waagane kwa kukumbatiana tena mbele ya kamera. Unaona zile, yani mbele ya kamera wakaamua pia kukumbatiana. Sasa ni kitu gani ambacho kimejificha kati ya hawa people? Ni kipi hasa ambacho pia kipo kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady? Hicho ndio kitu ambacho pia kimeanza kuleta doubt na watu wengi pia wameweza kuanza kushout kidogo, wanaleta doubt kimtindo kwamba huenda kuna namna ambayo inaendelea. Lakini kubwa zaidi pia hili suala la yeye kutokuwa na pete Zari kutokuwa na pete mkononi muda ambao pia amemeet na Diamond, nalo ni moja kati ya jambo ambalo pia limeanza kuleta utata na kuanza kuibua utata kidogo, ambapo pia nao watu wameweza kuzungumzia pia na kulizungumzia hilo swala, ambapo pia nikiona kwenye upande wa watu wanazungumza kwamba yeye anaitwa Mura_Njaju ameandika Zuchu mwenyewe Diamond ana mstiri tu, atulie na sura yake personal. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika, ni kwamba Diamond hajahofia kabisa kuhusiana pia na Zuchu kwa sababu ndo mwanamke wake aliye naye kwenye mahusiano, kiacha tu Tanasha ambaye amemwacha Bongo, lakini Zuchu vipi ambaye yupo naye kwenye mahusiano kabisa. Lakini pia Bariki Classic ameandika huyu jamaa, ameanza kwanza kwa kucheka alafu akaandika huyu jamaa sijui aliyekulaga nyama ya fugo, yani kila shimo pia anataka kupanda miti. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Alafu pia nimeona Wakabana ameandika they are family and it will never change.
Come rain or sunshine, na ni watoto wake. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Wahi Dahil ameandika Zuchu wala haumii popote. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Nuru Faisal ameandika kumbato halina hata mahaba, Zuchu linamshtua nini sasa? Yani kwamba kumbato halina mahaba, lakini kumbato ni kumbato. Alafu pia huyu anaitwa Zlatan Matabora ameandika Zari sikaolewa jamani, au hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Patrick Mkandamila ameandika yani licha jamani star, ila vyombo vya habari vyote huwa anaviweza. Angalia pia jinsi ambavyo pia kamera imeweza kumfuata pale, lakini hii kamera pia ilikuwa na mtu wake ambaye alikuwa naye na ni watu ambao pia walikuwa naye hapo. Umeona? Sasa nimeona comment pia ya mtu mwingine huyo hapa. Ameanza kwanza hapo, kila mtu yupo kivyake vyake, ya ndivyo ambavyo pia ameandika. Sasa mwingine anaitwa Madam Jocha ameandika jamani, wapenzi wazazi huwa hawaachani hapo, hata kama ni vipolo lazima vimepashwa. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Eze ameandika jamani, haya mambo kiukweli ni yananoga, lakini Zari kama anamkosea heshima mume wake, pete kaipeleka wapi tena? Umeona ni kitu ambacho pia amekiandika na yeye. So umeona shout za watu ambavyo zimekuja ni baada ya kuonekana Zari vidole vyake vipo vitupu, havina pete, ukiacha tu lile kumbato ambalo amempatia huyo mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa ni pindi walipokuwa wanaagana na watoto wake Diamond, Zari akawa pia anamshika Tiffah, wakati Diamond pia anamuaga Nillan, wakati watoto wanalia na wao wanaendelea kuwabembeleza. Sasa time ambayo pia Simba akawa ndo anasepa, akaa ameenda kukumbatiana naye Zari the Boss Lady. Sasa watu wanasema kwamba mtu ambaye haupo naye kwenye mahusiano naye unaanzaje kwa mfano kumpa kumbato kama hilo ambalo pia wamepeana? Lakini pia inakuwa vipi yani kama ingewezekana basi wangekumbatiana nje na kamera, yani kusingekuwa na kamera wangeweza kukumbatiana tu, maisha mengine yangeweza kuendelea kuliko front of camera afu anapeana kumbato. Ni kwamba hawa hawahofii chochote, yani Zari haogopi kumpoteza Shakib, wala pia Nasib mwenyewe Diamond haogopi kabisa kumpoteza Zuchu ambaye yupo naye kwenye mahusiano. So umeona kabisa kwamba ni wazi kwamba wote wanajimudu na wote wanajiamini kwamba hata kama ikitokea tumepoteza watu wetu, sisi hatuwezi kujali wala ni aje. Yani ni kwamba imewekwa wazi na imeonekana wazi kwamba haya mambo bana wao hawayahofii kabisa, yani hawana cha kupoteza, na ndio maana pia wapo huru kiasi hiki hapa. Imekuwa pia ni kawaida tu the way ambavyo pia wao wana uhuru wa kutosha kabisa juu ya mahusiano yao na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama bado hujasubscribe our YouTube channel, hakikisha umefanya hivyo. Ni Marjo Media, mimi naitwa Mshomari Mtoto.